Baada ya siku 26 za mahangaiko upande wa wagonjwa na maafisa wa afya, hatimaye mwafaka umepatikana kati ya maafisa wa kliniki na serikali na hivyo kumaliza mgomo.
Today, we have witnessed the signing of another return to work formula with the officials of the Kenya Union of Clinical Officers. There cannot be a better New Year gift from our healthcare workers, and this time from the clinical officers. I thank you.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe pamoja na viongozi wa chama hicho walithibitisha kuwa sasa mambo yataimarika, ikiwa ni pamoja na kutolewa kwa vifaa kinga vya kutosha.
We are provided on how we'll ensure that they get supported in terms of the PPEs, frequently checking on whether they are available and whether they are adequate. That is quite well covered. And we have also provided on how our members will be able to get medical cover and also group life insurance.
Katika makubaliano hayo, serikali itapitia upya mikataba ya wahudumu hao wa afya ili kuboresha maslahi yao, huku vitisho vya walioshiriki mgomo vikiondolewa. Katika saa 24 zilizopita, watu 11 wamefariki huku 156 wakiathirika na virusi hivyo.
We have also tentatively agreed on how to move forward to finalize on a number of other issues, including the CBA, where we have agreed on the timeline on how we can be able to finalize and register it in court within actually the next, I think by February, that's our projection. We want to ensure that we are finalizing on that.
Mgomo huo huenda ukarahisisha mambo katika sekta ya afya na labda kuashiria ushirikiano zaidi upande wa serikali na wahudumu wote wa afya, ikizingatiwa kuwa bado wauguzi hawajapata suluhu ya mgomo wao.
We are looking for parity. We are looking for a sense of ownership in the Ministry of Health. How will you move somebody who was getting 3,000 shillings as risk allowance to 15,000 and then move somebody who's supposed to be getting 5,000 to 10,000? That clearly shows discrimination against nurses, and this is something that as a leader of the Nurses Union, we cannot accept.
Martin Opio, K24 TV.